Salimu kwa jina la Yesu. Muombe Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu upo na unataka kutufundisha. Amen. Katika mfululizo wa hili somo leo tuko katika hatua ile ya tatu. Ni hatua ambazo ukizifuatilia sana nimeziandaa kukusaidia wewe ambaye unakuwa kiimani katika kumjua Yesu. Mwingine ukamkuta anafundisha hatua 30 za imani, ukasema huyu ni potofu. Mbona pastor alisema kuna hatua 7? Hapana. Hizi hatua 7 nimeziandaa kukusaidia wewe ambaye unakuwa kiimani. Lakini katika Biblia iko imani iliyo ndogo kiasi cha punje ya haradali, kuna imani iliyo kubwa. Lakini hizi hatua ni katika kukuandalia somo linaloweza kukuvusha wewe unayekuwa kiimani ili kuepukana na hila za shetani. Kwa hiyo nitangulie kwa kusema kwamba si tu kwamba imani ina hatua 7 tu, bali nimekuandalia somo hili ili kukusaidia wewe unayekuwa kiimani. Kwa hatua 7 hizi zitakusaidia wewe unayekuwa kiimani. Nafikiri umenielewa vizuri. Na leo tutakuwa tunaangalia hatua ya tatu, nayo sio nyingine ni hatua ya kutii. Katika kukua kiimani unaweza kufikia hatua hii, au uko katika hatua hii, au uliwahi kufikia hatua hii. Hatua hii ni hatua ambayo mtu anaanza kuwa anatii kila sauti, anatii kila wito, anatii kila agizo. Kwa hiyo hata kama atakuja shetani akisema nao kwa sura ya Mungu, wao huwa wanatii, wamejaa utii. Na ishara kubwa ambazo ziko ndani yao ni mawazo ya kutangatanga, masauti. Ndani yao pamejaa na masauti anayoyasikia moyoni mwake. Moyoni mwake panajaa sauti za kila aina zinazodai kwamba ni Mungu. Katika hatua hii kuna tahadhari kubwa pia ambayo tunatakiwa tuione katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 anasema, Mungu akamwita Samueli, lakini Samueli alipoitika alimfuata Eli akamwambia, umeniita? Eli akamwambia, sikukuita mwanangu, nenda ukalale. Ikamjia tena mara ya pili sauti ile, ikamjia tena mara ya tatu. Lakini alipokuwa anaendelea tena kwa Eli, Eli alimwambia atakapokuja tena mara ya tatu mwambie, sema Bwana, mtumishi wako anasikia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Samueli. Aliweza kupambanua pale alipokuwa na mkufunzi ambaye alikuwa ni Eli, akamuongoza kwa kujua kwamba kumbe huyu mtu yuko anasikia sauti za Mungu. Mathayo 16:22 hadi 23. Utaona yale masauti sauti pia yanamjia hata Petro. Petro anasikia sauti, Petro anapata mawazo moyoni. Kisha akamkalisha Yesu na kumwambia Yesu, haya uliotuambia kwamba wewe unaenda kufa hayatakupata wewe. Lakini Yesu alimkemea akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu huyawazi ya wanadamu, huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Palikuwa na mawazo, na ndio maana anasema huyawazi. Ndani ya Petro palijaa mawazo ya kibinadamu, ambayo hayo mawazo yalikuwa yanaletwa na shetani. Na ndiyo maana alivyokemea, akamkemea shetani aende nyuma yake shetani, kwa sababu shetani ndiye alikuwa anamletea hayo mawazo ili aweze kumpotosha Yesu. Unaona jinsi ambavyo anajawa na mawazo. Hatua hii mtu unajawa na mawazo mengi, unajawa na sauti. Sauti zinakuwa ni nyingi sana.
Ukisoma vizuri kitabu kile cha Luka sura ya 9 ni kuanzia mstari wa 18. Anasema wengine wanasema ni Eliya, wengine ni Yeremia, wengine ni mmoja wa manabii amefufuka, wengine ni Yohana Mbatizaji. Na nyie mnasema mimi ni nani? Akasema wewe ni Yesu, wewe ni Kristo. Yesu tena unakuta anamwambia Petro, wewe umefunuliwa na mimi, umefunuliwa na Baba yangu. Anaonyesha kwamba yale mawazo yaliyokuwa yanamjia Petro yalikuwa ya Mungu. Kwa katika hatua hii ya imani mtu anashambuliwa na mawazo mengi, anashambuliwa na masauti mengi ya moyoni, mengine ya Mungu, mengine yake mwenyewe, mengine ya tamaa anapotaka kufikia, anataka kufika juu, anataka kuenda mbali, mengine kwa sababu ya Mungu mwenyewe anasema naye, mengine shetani. Kwa hiyo haya yote masauti ambayo yanakuwa yanampata huyu mtu, akikosa uwezo wa kuvumilia anapotea. Na hapa ndipo manabii wengi uchwara, manabii wa uongo wanapotokea. Ama manabii unaowasikia wanasema usitoe zaka, sijui zaka sio sheria. Wanazaliwa hapa kwenye haya masauti sauti haya. Tayari anaambiwa wewe ni nabii mkubwa, tena wewe nitakuwa ninakutumia kushusha moto kutoka mbinguni. Hapa ndipo wanapozaliwa manabii wengi wa uongo katika hatua hii ya imani. Sauti zinamjia, toka kaanzishe pale, toka nenda kule, kamfuate fulani. Sauti zinamwambia acha kazi, sijui acha kitu gani. Ni nyingi sauti hapa zinakuwa, lakini akikosa mkufunzi wanachomokea hapa hawa manabii wa uongo. Nimesikia asubuhi nilikuwa naangalia nikaona nabii mmoja anasema zaka sio sheria, zaka sio sheria, zaka sio sheria. Zaka ni hiari. Kutoa zaka ni hiari. Kitabu cha Mathayo sura 23 mstari wa 23. Sawa? Anasema Yesu mwenyewe anasema hivi, wanafiki ninyi Mafarisayo, ninyi mnatoa zaka ambayo ndio fungu la 10 za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala haya mengine msiyaache. Unaona, zaka inatajwa hapa na Yesu katika kitabu hiki cha Mathayo sura 23 mstari wa 23 kwamba ni sheria, lakini kuna sheria zilizo ndogo na zilizo kuu. Hizi sheria ndogo ndogo nyie mnazifanya za kutoa zaka hadi ya mchicha na nani na bizari na jira, ni mboga mboga hizo, ni viungo hivyo. Mnatoa zaka hata mnapouza ubuyu, mnatoa zaka hata mnapouza hiriki, mnatoa zaka hata mnapouza mnanaa, bizali, mnatoa zaka. Lakini hizo sheria zilizo kuu, yani adili na rehema na imani, mnatakiwa nazo mzifanye. Kwa kuna sheria ndogo na kubwa. Na katika mbele hapo kidogo utakuta mwanafunzi anamuuliza Yesu, katika amri ipi iliyo kubwa? Akasema iliyo kubwa ni kumpenda Mungu, ndio kubwa kuliko zote. Kumbe kuna amri kubwa kuliko zote, kumpenda Mungu na kuwapenda watu kama unavyojipenda. Akasema hiyo ndio amri kubwa kuliko zote. Unaona? Sasa hao walikuwa wanafanya amri, walikuwa wanafanya sheria. So zaka ilikuwa inatolewa tu, zaka ilikuwa sheria. Lakini akamwambia mkifanya hiyo sheria ya zaka, kumbukeni na sheria zilizo kuu. Haya ndio yale masauti nao waambia kwamba hatua hii ni mbaya, inasumbua watu wengi, wanaacha ajira, watu wengi wanaacha wake. Kuna aliyeambiwa huyo sio mume wako wakati walifunga ndoa, atakusumbua kiimani, aende akakanyage maji kama Yesu, atatembea juu ya maji. Unaona? Lakini katika ni hatua hizi, hatua hii ni mbaya sana, inakengeusha hata na maandiko. Atakwambia ni mimi Mungu niliandika hili, lakini mimi mwenyewe Mungu tena nimebadilika. Mimi Mungu ni wa kupanga na kupangua. Ni hatua hii. Wengi wanazaliwa hapa, manabii uchwala hawa, hawa wahuni wahuni hawa wanazaliwa hapa. Nafikiri na wewe unayenisikiliza umewahi kusikia hayo kwamba zaka sio sheria.
Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 27 mstari wa 30, usome vizuri hapo utaona. Anasema zaka yote ya nchi, zaka yote ya nchi, kama ni mbegu au kama ni matunda, zaka yote ya nchi ni ya Bwana. Hapa katika kitabu hiki cha mambo ya Walawi tunajifunza sheria. Katika vile vitabu vitano vyote vya Musa, tunakuja kitabu cha Walawi hiki, tunaonyesha jinsi Mungu anavyoendelea kuonyesha sheria za wana wa Israeli. Na sisi leo tunaitwa wana wa Israeli kwa imani, na baba yetu ni Ibrahimu kwa imani. Na hao wanaambiwa nini? Zaka yote ya nchi, iwe ni mbegu iwe ni matunda, ni ya Bwana. Hiyo ni sheria, sawa? Hiyo ni sheria kwamba zaka si ya mtu, zaka ni ya Bwana, ni ya Mungu, inatakiwa ipelekwe ghalani. Zaka ni ya Bwana. Zaka sio hiari, zaka ni sheria, ni lazima kama unataka kubarikiwa na Mungu, kama unataka kutembea na Mungu. Kwa asije akakwambia mtu akakwambia kwamba usipotoa zaka ni sawa na ukitoa zaka ni sawa, wakati Biblia inasema hivi, ninyi mnaniibia mimi na mmelaaniwa kwa laana iliyo kuu, mnaniibia zaka. Sasa mwizi anaingia mbinguni? Jifunze. Alafu unaweka ngao kwamba wanaokubishia wote ni form 4 failure. Wanaokubishia wote ni la saba, wakiwa wenye akili. Kwa la saba hana akili. Si ndio umesema wewe kwamba form 4 hana akili? Mbona hata Yesu unayemfuata wewe hakuwa na darasa lolote? Kwa hiyo na yeye hana akili Yesu, na mitume hawana akili. Kwa sababu kitabu cha Yohana sura ya 7, sawa? Yohana sura ya 7 mstari wa 15 wanasema hivi, wakamshangaa Yesu kwamba anafanya mambo makubwa wakati ni mtu asiye na elimu. Yesu huyo hakuwa na elimu. So kila anayekupinga hana elimu. Ukisoma ukiendelea mbele, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, wakawaona wakina wale mitume wanafanya ishara kubwa wakati ni watu wasio na elimu. Wakatambua hao walikuwa na Yesu. Mitume hawakuwa na hiyo elimu, wala Yesu hakuwa nayo. Yohana 7:15 Yesu hakuwa nayo, lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 unaona mitume nao hawakuwa na hiyo elimu. Kwa hiyo nini nasema? Kumjua Mungu sio elimu ya chuoni. Kumjua Mungu sio elimu ya theolojia. Kumjua Mungu sio elimu ya vyuo vya Biblia. Kumjua Mungu sio elimu ya vyuo vya kawaida vya elimu za duniani. Kumjua Mungu ni neema ambayo Mungu anampa mtu. Na ndiyo maana unamkuta mtu asiye na elimu ana imani kuliko mwenye elimu. Kwa hiyo niseme kwa kusema kwamba elimu hasa ambayo Yesu alisema msiache iende zake ni elimu kuhusu Mungu. Usiache mahali ambapo Mungu anatajwa kaondoka. Elimu kuhusu Mungu. Tena anasema mnunue elimu lakini msiiuze. Kwa hiyo niseme tu kwamba unaona kama hawa wakina nani, hawa wakina hawa manabii hawa, unaona jinsi wanavyozaliwa hapo, unaona. Na sio huyo tu, wengi wanazaliwa hapo. Akishatoa zaka hajabarikiwa, anasema zaka sio ya Mungu. Akifunga akaona vidonda vya tumbo, ala, kufunga ni dhambi. Kuna muhuni mmoja pia anasema kufunga haitakiwi. Kufunga haitakiwi, kufunga haitakiwi. Yesu ndio aliyefunga, sisi tunakula tu. Hao wote ni wanazaliwa kwenye hatua hii ya imani ya masauti sauti mengi. Kwa hiyo nikuombee wewe ambaye unasema niko kwenye hatua hii ya imani, au nikifikia nataka niwe mwelewa. Tafuta mkufunzi, tafuta mchungaji wa kweli, Uwe na mwalimu, uwe na mtu wa mbele anayeweza kukusaidia. Bado hatua hizo zote ni za kulelewa, unapaswa kulelewa. Kama Samueli angekuwa anatii kila sauti, Samueli angepotea, maana angekimbia, anajua ni Eli, lakini kumbe alikuwa sio Eli, alikuwa ni Mungu. Kama Petro asingekuwa muwazi, Petro angejua alikuwa anaongea na Mungu, kumbe ni shetani alikuwa anasema na Petro. Kilichomsaidia Petro ni Yesu, alikuwa karibu naye. Kwa hiyo katika hatua hii ambayo tumejifunza leo, hatua hii ya imani, hatua ya utii, jifunze kutokutii kila kitu, ili mradi kinasema ni Mungu, bali uwe mvumilivu. Mungu yoyote atakayekwambia lazima ule, lazima ufanye, haraka sana, huyo sio Mungu. Mungu alazimishi. Mungu ni wa hiari, atakuonya acha hiki, atarudia tena. Mungu akikwambia nenda, usipoenda unakufa, huyo ni shetani huyo. Mungu anamtuma mtu aliye hiari. Kwa hiyo unaona haya masauti yatakupeleka haraka. Usiulize kwa mtu, nenda tu. Usiulize kwa mtu, fanya tu. Wewe funga, nimesha kuambia mimi. Ingia maombi ya saba kavu, alafu kimbilia mlimani, mimi ndo nimesema mimi. Fanya hivi mimi, usiage mtu. Mimi Mungu sitaki uage. Hayo yote ni masauti ya kuzimu, ni masauti ya shetani, kwa sababu tunaona hata wale wanafunzi wa Yesu walikuwa na watu walikuwa wanawauliza mara kwa mara kwamba nifanye nini, niendeje? Wakawashika mkono na imani ikatufikia sisi. Sina mengi sana, lakini wewe ambaye unasema nataka kufika juu, nataka naona imani yangu inazidi kukua, na umefikia hatua ya kutii, unataka kumtii Mungu kwa kila agizo, basi pia uwe mwelewa kwamba kila sauti inayokujia jitahidi kukaa nayo kwa muda, ombea hiyo sauti kwa muda, shirikisha wale ambao unawaamini, alafu uwe na uvumilivu kiasi katika kuyasoma maandiko pia utapata kujua. Lakini usikurupuke, kwa sababu hii ni hatua ambayo unaweza toka ambiwa vua nguo zote, nenda tandika kahubiri Injili. Yaani wewe unaenda, ni hatua hii ambayo unataka kutii kila kitu. Ni hata wote wanapita, wengi tunapita, lakini tulikuwa na wakufunzi wakatuambia hapana, usiende haraka, hiyo sio sauti ya Mungu. Tukapona. Mungu akupe imani na nguvu ya kuniamini. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa haya yote ambayo nimeyasema hapa. Tukufu nakupa wewe. Amen. Na kuombea na wewe, Mungu akuinue kiimani, uwe na imani thabiti iliyo ya kweli. Shetani akija kukukengeusha, Mungu akuagizie msaada. Amen. Uwe mshindi kwa jina la